Baba, katika jina la Yesu Kristo. Usiache karibisha. Wewe ndio mwalimu mwema, sawasawa nayo kazi na neno linapokuja mahali hapa Bwana, tukalisikie kama jinsi ambavyo kusikia. Ninamkabidhi mtumishi Roho Mtakatifu utumie sawasawa na kusudi lako, na anapokuja hapa utadownload vitu kile chote ambacho kusikia Bwana, tukasikie tukatende, tukalitendee kazi. Bwana, namkabidhi kila mtu aliyekuja hapa. Najua kila mtu amekuja na different desires, different needs. Baba, ninatiisha kila sauti, ninatiisha akili zetu, mawazo zetu. I bring everything under the submission of the name of Jesus Christ. Ninanyamazisha kila kelele, kila chochote ambacho Baba ninakinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Tiisha na kukaribisha Baba, karibu Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu. Tishe Baba, pokea sifa na mwanzo wa kipindi mpaka mwisho, na tunakushia sifa na shukrani kwa kuwa wewe ni Mungu na Bwana na ni mfalme, hujawahi kushinda. Pokea sifa na jina la Yesu Kristo. Karibuni kwenye Bible study ya leo. Leo tunaendelea na kitabu cha Mathayo 13 zia. Na leo tutakuwa na dada Kanana ambaye atakuwa wiki hizi tatu tumekuwa naye, ambaye amekuwa anatufundisha. Kwa hivyo karibu sana dada Kanana, utupe kile ambacho Roho Mtakatifu ameweka kwa ajili yako. Na dada, karibuni sana, msikilize na mtachangia kadri Bwana atakavyowawezesha. Barikiwe sana. Karibu mtumishi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanisikia?
Nakusikia.
Mnanisikia?
Yes.
Amen. Amen.
Amina. Amina. Asante. Ni wakati tena mzuri wa kumsifu Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Tunasema Bwana asante kwa sababu umetupa nafasi nyingine ya kuja kwako kwa ajili ya mafundisho ambayo unaendelea kutufundisha. Basi ndugu zangu, nimshukuru tu Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyeumba vyote, ninakuja mbele zako nikikupa sifa na utukufu. Asante Mungu kwa neno lako ulilotupa siku ya leo. Hili neno alikuwa accident, hili neno ulipanga hata kabla siku ya kwanza ulimwengu. Ulijua saa hii na wakati huu watoto wako tutakutana kwa ajili ya kusikiliza neno lako.
Mm,
Wewe umetukuka Bwana, wewe una uwezo wote na nguvu zote Bwana.
mm,
Basi tunaomba Baba ukaseme nasi. Baba, ondoa sauti yangu, weka sauti yako Baba, watoto wako wakakusikie, tukakusikie wote Baba, kwa sababu tunahitaji kukua, tunahitaji kukujua, tunahitaji kuelewa yale makusudi ambayo unayo kwa ajili ya maisha yetu, ili Baba tukawe mbele zako kama jinsi ambavyo wewe ulipanga.
mm, mm.
Baba, tunaomba haya machache tukiomba na kukabidhi kila kitu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba na kushukuru, amen.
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 Amen. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu.
Amen.
Basi tutaenda kuanza kitabu chetu cha Mathayo 13 mstari wa, ngoja ni minimize this. How do I minimize this? Oh, can't minimize that. I want to minimize this window. Ngoja niweke tu pembeni. Basi tutaendelea na kitabu chetu. Tumeshaangalia verses 1 to 43, basi tutaendelea na 44 to 58 ambazo ni mwisho wa hii Mathayo 13. Mostly Mathayo inaongelea sana hizi parables ambazo ni mifano ambayo Bwana Yesu aliitoa. Basi ajenda ya leo itakuwa tu, kwanza nitaanza quick brief summary ambayo tuliangalia nini kwenye Mathayo 13:24 na mpaka 43 ambayo tuliisoma last week. Alafu pia nitaangalia mfano wa hazina ambao iliyofichwa, ambayo ni hidden parable, iko kwenye kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 44, na tutaangalia ile parable ya Great Pearl ambayo inasema ni parable ya mfano wa lulu ambao uko kwenye again mstari wa 45 mpaka 46. Mfano wa wavu utafuata, alafu tutaangalia mfano wa mwenye nyumba, the householder, na tutamalizia na Yesu akikataliwa kule Nazareth. Tutaangalia hiyo katika Mathayo 53 mpaka 58. Then nitatoa a summary brief tu ya vitu ambavyo nimeona ni muhimu kuzingatia katika haya masomo tuliyojifunza. Basi nikienda mbele, nikitaka tu kutoa quick summary ya tuliyojifunza so far kutoka kwenye kitabu cha 24 mpaka 43. Kwanza tunaanza kuona kwamba Bwana atakaporudi mara ya pili, tunaona anatuambia kwamba kabla hajarudi mara ya pili, anatuambia kwamba ufalme wa Mungu utakuwa umechanganyika. Utakuwa umechanganyika na watoto wenye haki, watoto wa Mungu na wale watoto wa Shetani. Ndio maana tunaona kuna mbegu mbili zinakuwa sowed ambazo tumeona kwenye ile magugu na tunaona wheat. Kwa hiyo tumeangalia hiyo last week kwenye ule mfano wa magugu. Alafu pia itakuwa ni vigumu kutofautisha kwa sababu wanasema zile mbegu zitafanana wakati zinaota, zitakuwa vigumu sana kutofautisha mpaka ule wakati wa mavuno. Ndio pale ambapo mbegu zikishaanza kutoa matunda au mbegu zingine, then unaanza kuona kwamba hii ni ipi. Na tuliona hivyo kwenye ile mistari tukaona umuhimu wa kumtegemea Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuweza kufunulia vitu kama hivyo ambavyo ni vigumu kwa macho ya kawaida. Na ndio maana Bwana hakutaka kung'oa magugu mapema, aliacha kwanza mpaka ule muda ambapo itakuwa tayari imedhihirika. Sasa tunaona kwamba adui anatumia njia mbalimbali kuiba muda, kuiba talent ili kuendelea kuzoofisha, kama tunavyojua kwamba adui amekuja kuiba. Na kwenye sehemu hii tunaona kwamba Bwana anatoa mifano mitatu ya ufalme wa mbinguni. Yaani kama alitoa mfano wa magugu ambao ulikuwa magugu yamepandikizwa kama mbegu, tunaona ambao mbegu nzuri na mbegu mbaya, mbegu mbaya ambazo ni wale watu ambao wako katikati ya Wakristo wa kweli, wanaonekana tu kama Wakristo wa kawaida, lakini wana ajenda zao. Na pia tunaona haradali, mfano wa haradali, mbegu ambayo ni ndogo lakini inakuwa na kuweka viota au kuweka makazi kwa ajili ya yule adui ndani ya ile mbegu, ile mti. Kwa hiyo tunaona hiyo, alafu kunaona kuna ile chachu ambayo tuliongelea kwamba ni dhambi. Nitaka tu ni point out, kuna mtu alitoa comment kwamba anaangalia magugu kama sisi, hata sisi ni magugu. Ni ukweli, yani hata sisi tunaweza tukawa magugu, lakini ni magugu kwa sababu bado tunaendelea kukua. Lakini kuna yale magugu ambayo yanawekwa kwa ajili ya kuharibu. Kwa hiyo kuna kutofautisha pale. Basi nilikuwa nataka tuongezee tu hiyo pointi ndogo. Alafu pia tunaona adui hataweza kusitisha ukuaji wa kanisa, kwa sababu tunaona kama ule mfano wa haradali, ile mti unakuwa na unakuwa na matawi makubwa mpaka inawezekana kwa adui kuingia na kukaa, lakini hataweza kustopisha ile kukua, isipokuwa anaweza akatustopisha sisi ambao tunamtegemea Mungu kama hatufanyi yale ambao Mungu anataka tuyafanye. Kwa hiyo inabidi tuwe waangalifu. Kwa hiyo ni quick summary ya last week. Sasa naomba my sister Neema, naomba utusomee mstari wa 44 mpaka 50 please.
Asante. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo 13:44 mpaka 50. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyofichwa shambani, ambayo mtu mmoja aliigundua akaificha tena. Kisha katika furaha yake akaenda akauza vyote alivyokuwa navyo, akanunua lile shamba. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara aliyekuwa akitafuta lulu safi, ambaye alipopata lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza vyote alivyokuwa navyo akainunua. Na tena ufalme wa mbinguni ni kama wavu wa kuvulia samaki, ambao ulitandazwa baharini, ukakamata samaki wa kila aina.
Ulipojaa, wavuvi waliuvuta ukingoni, wakachukua samaki wazuri wakawaweka kwenye vyombo safi, lakini wale samaki wabaya wakawatupa. Hivi ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho wa dunia. Malaika watakuja na kuwatenganisha watu waovu na watu wenye haki, na watawatupa hao waovu katika tanuru ya moto, ambako kutakuwa na kilio na kusaga meno. Mathayo 13:51 mpaka 58. Je, mmeyaelewa haya yote? Wakamjibu, ndiyo. Akawaambia, basi kila mwalimu wa sheria aliye mwanafunzi wa ufalme wa mbinguni ni kama mwenye nyumba aliyetoa kutoka katika ghala yake mali mpya na mali ya zamani. Yesu alipomaliza kutoa mifano hii, aliondoka. Alipofika mji wa kwao, aliwafundisha watu katika sinagogi lao. Nao wakastaajabu, wakauliza, mtu huyu amepata wapi hekima hii na uwezo huu wa kufanya miujiza? Huyu si yule mwana wa seremala? Mama yake si anaitwa Mariamu? Na ndugu zake ni Yakobo, Yusufu, Simoni wa Yuda? Na dada zake si wako hapa nasi? Amepata wapi basi mambo haya yote? Wakakataa kumpokea. Lakini Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani kwake. Na hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Asante sana Neema, Mungu akubariki. Basi ningependa kurudisha kwa moderator tuanze kuchangia kutoka kwenye hiyo verse 54 mpaka 44, sorry, mpaka 58. Nini Roho Mtakatifu anatufundisha katika hii mistari? Ningeomba moderator uongoze. Karibu.
Amina, amina. Asante sana dada Neema kwa kutusomea. Ninaangalia kwenye listi yangu hapa, mpaka sasa hakuna mkono hata mmoja ambao umenyooshwa. Hivyo wapendwa, okay, naona mikono imekuja yote kwa pamoja. Okay, naomba tuanze na dada, tuanze na CEO alafu tutakuja na Rebecca alafu nitaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi hata sitaongea sana, lakini kubwa zaidi hapo nimeona upendo wa Mungu kwetu na jinsi ambavyo anatuthamini, yani jinsi gani ambavyo sisi tulivyo wa thamani kwake, kwa sababu ameenda kuuza hapo, anatoa mfano kwamba ameenda kuuza vitu vyote na kununua shamba hilo. Hii lulu ni bora, nina thamani, ametufananishi sisi kama, kwa hiyo shamba ni ulimwengu, sio? Na lulu ni sisi, ni sisi watu wa thamani sana mbele za Mungu. Nimekumbusha mstari wa John 3:16, kwa maana alitupenda sana, alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili tuokoke, ili tukombolewe, sio? Kwa hiyo inanikumbusha tu kusema kweli upendo wa Yesu na thamani tulionayo mbele ya Yesu Kristo, mbele ya Mungu, amini ya Baba yetu. Amen.
Amen. Thank you, thank you dada Pam. Karibu Professor.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amen.
Amen.
Amen. Mwalimu, nashukuru kwa sababu ulivyofanya hiyo briefing ya kusema kwamba last week when we did the last part ilikuwa inaonyesha kwamba haya ni mambo ambayo yatatokea kabla Yesu kurudi. Yaani imenishangaza sana kuona jinsi ambavyo ndio maana Yesu anasema, kuna mahali Yesu alisema kwamba kabla nani hakuna neno lolote kwenye Biblia ambalo halitatimilika, na hapa tunaona utimilifu wa neno la Mungu kwamba last week tumeangalia jinsi ambavyo Yesu alikuwa anaongelea kipindi hiki chetu ambapo sasa hivi kuna magugu na kuna mbegu iliyopandwa ambayo Bwana ameziacha tu mpaka siku atakaporudi. Na hapa tumeona kabisa, hapa alikuwa anazungumzia ule unyakuo aliposema kwamba angels will come, because the angels and Jesus will come wakati wa unyakuo. Kwa hiyo watawanyakua, hapa ndipo patakapokuwa panatenganishwa. Kwa hiyo ina maana mbegu zitachukuliwa, magugu yataachwa. Lakini sasa hii ya pili ya ambayo tunaiangalia hapa, hii ya treasure, tunaona ni kile kipindi cha pili. Wale tuliosoma kitabu cha Ufunuo tunakumbuka wakati wa Ufunuo Kwamba wakati wa dhiki kuu ya ulimwengu Wayahudi itabidi waende kujificha mahali kwa sababu watakuwa wanasakwa na yule shetani. Lakini ndio hapa tunaona Pamela kama alivyosema kwamba pendo la Mungu, yani application ya Pamela ni sawa, lakini vile vile tunaweza tukaona Yesu jinsi ambavyo yuko very orderly, yani anatuelezea vitu vijavyo, ameweza kuvielezea very early kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa wakati wa dhiki kuu. Wayahudi ndio hawa lulu hawa ambao anaenda kuificha, atawaficha. Mnakumbuka tulisomaga watafichwa kwenye nani, na sehemu watafichwa. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo anasema he will sell everything for them. Lakini ukienda kwenye huu mfano wa the drug the net, sasa anakuja kuzungumzia wakati sasa makuja kwa Yesu mara ya pili, kwa sababu tunajua katika kipindi cha dhiki kuu wa injili itahubiriwa kote, kwa sababu hapa unaona kwamba anasema kwamba wakati huu ufalme wa Mungu utafananishwa na neti inayotupwa duniani kote na inagather everything. Tunakumbuka kutakuwa na wale mashahidi wawili, kutakuwa na malaika ambao watahubiri, lakini neti kama tunavyojua nature ya neti ikitupwa baharini huwa ina collect everything, ina collect uchafu, ina collect nyoka. Jana tulikuwa tuna discuss, kuna mtu akasema kuna nyoka watakuwepo kwenye neti, lakini hapa anakuja kutuambia kwamba lakini pamoja na hayo atakuja kuseparate. Umeona eh?
Yeah.
Atakuja kuseparate na atakachokuja kukifanya atakaposeparate ule uchafu utatiwa kwenye moto. Kwa hiyo unaona huu ni mwisho wa dunia, hii ndio ile kuja kwa mara ya pili. Kwa hiyo sasa hivi tena apata kuwa na chance hii ni hukumu ya mwisho ambapo wale wanani watatupwa. Ndio hapa anazungumzia mstari wa 50, anazungumzia kutakuwa na kilio cha kusaga meno, kwa sababu hii ni hukumu ya pili. Kwa hiyo that is one of the things. Lakini hii application kwa sasa hivi, sasa sitaki kwenda huko chini, labda nitachangia baadaye, ngoja niache watu wengine. Hii application ya lulu vile vile ya kwamba mtu anaweza akauza kila kitu chake, kweli tunaweza tukaifanya apart from the fact kwamba inasimama hivyo, lakini tunaweza tukaitumia kwa sisi jinsi ambavyo Mungu ametupenda. Na upenda sana ule mstari ambapo Yesu anasema hili ni pendo la namna gani la mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Umeona, yani hili ni pendo kuu kwamba ameuza kila kitu, yani uhai mpaka damu na maji vilitoka. Ngoja niachie hapo kwa sababu unaona, yani when you think about it, it goes so deep. Mungu awabariki.
Amen, amen.
Moderator, karibu. Moderator.
Yeah, sorry Jen Siame, sorry nilikuwa
Nadhani yupo mimi labda.
Karibu je.
nimejimute. Karibu dada Jen.
Amen. Shalom wapendwa.
Shalom, shalom.
Shalom.
Na mimi siendi mbali na wenzangu walivyoongea, ambao umeongelewa sana katika ufalme wa mbinguni ambao umeelezewa kama nini, imetolewa mfano wa huyo mwenye shamba na hiyo masuala ya lulu. Mimi kingine nilichokiona kabisa ni kwamba yani ufalme wa mbinguni ni kwanza, jambo la kwanza, yani kuingia mbinguni ni kama yani kupata, yani kama kupata milioni, is not something is easy, kwa sababu tunaambiwa kama njia ile ni nyembamba. Umeona? Na tukiongelea katika hii kwenye lulu, lulu ni madini ambayo yani sio marahisi kupatikana. Naona sio huko katika, nilikuwa najaribu kutafuta hii lulu ikoje, ni huko chini ya bahari ambako ni kama wadudu wake ni kama oysters hawa, lakini I don't know mpaka siku kwa kipindi hicho, yani gharama yake ni kubwa sana. Kwaona hii sasa tukiangalia hii lulu, hata sisi wenyewe tujue ni kwamba yani kwamba kupata huo ufalme wa Mungu kwa yani ufalme wa Mungu unaweza kuwa ni nguvu zake zenyewe, is not something easy. Yani kwamba lazima umtafute huyu Mungu usiku na mchana, yani sio kwamba ile kimazoea tulionayo, hapana, kuna nguvu extra zaidi. Ndio maana hata nakwambia hata mtu unapokuwa unapata zile nguvu za Mungu haziwezi kuwa kama zile mtu, yani tunatofautiana the way tunavyomtafuta huyu Mungu. Umeona eh? Ndo alafu na kitu kingine ikanifanya nione katika mfanyabiashara, huyu mfanyabiashara alionunua nini shamba, hata huyo kwenye lulu vile vile, yani kwamba hii inatufanya hivi, tufanye hivi, tuwe tayari kutoa muda wetu kwa nguvu, hata kupata mateso na dhiki. Sidhani kama huyu mtafuta lulu huyu anaenda kupata kwa raha kama hii madini haya yanapatikana kwa hivyo. Kwa hiyo hata sisi vile vile tuwe tayari kwamba kupata hizo nguvu za Mungu au ufalme wa Mungu is not something just umejikalia tu unakuja hivyo hivyo. The more unavyofanya hivyo vitu ndivyo utaupata ufalme wa Mungu. Hapa niliposema uwe tayari Kutoa muda wako wote na nguvu, hata kupata mateso na dhiki. Na hata mkiwasikiliza wachungaji, kuna vitu vingi sana wanapitia mpaka wakae sawa. Hata Yesu mwenyewe kupata ili jina lake mpaka leo hii tunalipigia magoti, ile process aliyopita msalabani na mpaka kufa na kufuka, it wasn't easy.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Na kingine tena nikaona sisi wenyewe inatakiwa kujikana nafsi zetu na kujinyima hata usingizi na anasa za dunia. Umeona eh? Na narudi katika nyimbo yetu ile ile, njia ya kwenda kwa Mungu ni nyembamba, sio pana.
Mm.
Umenielewa eh? Pana kila mtu anatamani kwenda, lakini kama ikiwa nyembamba, kwa sababu tunaambiwaga dhambi ni tamu, lakini mpaka mtu unaamua kuacha hizo dhambi, umenielewa vizuri kwamba umeamua kujikana na umeamua kujinyima kutoka katika huko, na shida yako wewe ni ufalme wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hutokiona mbele ambacho wenzako wanakifurahia ambacho umeamua kujikana, unaukana na mwili hivyo vyote hivyo. Mtu anapoingia mfungo siku 30, siku 7 kavu, sio kwamba hapendi kula chakula, hapana. Umenielewa? Yaani kwamba kuna siku mimi niko hapa nilifunga siku 3 kavu, yaani nilikuwa na yale masaa yanayokaribia kupungua pale, ninawaza nitakula kuku, nitakula kile. It's not something easy. Umeona eh?
Mm.
Aha. Alafu kuna nyingine tena, tuwe tayari kuacha ndugu, mke, wazazi na kila kitu na marafiki, kwa sababu mara nyingi tunapotafuta ufalme wa mbinguni, muda mwingine inakuwaga vikwazo.
Mm.
Hili ndio tumeliongelea sana huku nyuma tulikotoka huko. Umenielewa vizuri?
Mm.
Inakuwa ngumu sana sometime, kwa sababu kwa Mungu, kwamba Mungu anatakiwa awe first. Haitakiwi ya business, haitakiwi and most of the times hatuwekagi hii first priority kwa nguvu zetu zote kwamba is about God. Most of the time inakuwa mbali. Nikifanya hivi bwana, Mungu naye hapa itakuwa vieleweki. Ngoja kwanza Mungu, sometimes tunajaribu kubalance, lakini anatakiwa tu awe Mungu mwenyewe ndo first.
Mm.
Alafu baadaye ndio hivi vitu vyetu vidogo vidogo, kwa sababu tukitafuta huu ufalme wa Mungu kila kitu tutafanya nini? Tutapewa. Lakini binadamu sometimes kuna ule muda wa kufanya ile calculation 1 plus 1 is equal to 2, ambapo kwa Mungu hakunaga hiyo calculation. Unaweza ukafanya 1 plus 1 ikawa 2 million. Umeelewa? Huyu ndio Mungu tunamuongelea.
Yes.
Unaona?
Mhm.
Amen.
Alafu kuna nyingine tena ambayo nimeona katika hii nini kwenye swala si wa mstari wa 47, kwamba Mungu yeye ana uwezo wa kuwajua, yani Mungu anawajua walio na uwezo kamili wa kutofautisha kati ya wale wanaofaa na wasiofaa. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo hata iweje, hata tukiwa ndani ya kanisa, ili na hatujaja kurudia sana, tumeliongelea sana. Mungu anatujua kwa sababu Mungu haangalii kama je, ninachangia kwenye Bible study, anaangalia nafsi yangu kweli, je, nina connection between yeye na Mungu, yani mimi na Mungu wangu kiroho, kwa sababu amesema tumwabudu katika tusimwabudu kwenye mwili.
Yes.
Naweza nikawa na mhubiri Mungu hapa kimwili tu, umenielewa vizuri?
Yes. Yes.
Niangalie Revelation inasemaje katika hii Mathayo, lakini moyoni, je, na hii kitu na Mungu?
Yes.
Mungu hataki mwili wangu, Mungu hataki kuchangia hii Bible ninavyoichangua. The connection between me and my God. Nafsi yangu kweli inamlilia Bwana? Nafsi yangu inatafuta uso wa Mungu? Ndio maana Mungu anatuambia sana, anataka moyo wetu, anataka nafsi zetu. Tunamaanisha hana shida na mwili wetu, kwa sababu anajua mwili ni kitu tu dhaifu ambacho kimebeba tu dhambi na matamanio. Umeona? Kwa hiyo sasa sio jukumu letu, ni kweli, lakini Mungu tunapokuwa wote hata hapa kwenye Bible study anajua yeye mwenyewe ni nani, ni nani yuko tayari kuacha ndugu na mali na marafiki na mume anifuate mimi. God knows. Sasa sisi kama tunamjua Mungu tujiweke katika hiyo nafasi kwamba the only thing Mungu anataka
Mm.
Amen.
Amen.
Asante.
hizi nafsi zetu, mioyo yetu Mungu anaitaka kujua kwamba tuna connection.
Amen, dada Jane. Umemaliza?
Ngoja nimalizie tu ya mwisho, na hii nitakumalizia tu. Unaweza ukawa kanisani, hii ambayo nilikuwa naongelea, unaweza ukawa kanisani lakini ukawa uko nje ya ufalme wa Mungu. Hapa sema hivi, kama hauna juhudi na kuishi katika kadri ya mapenzi yake. Na tunajua nini maana ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni ni hali ya kuwepo na ni hali ya uwepo wa Mungu. Wewe mwenyewe utaona kuna ndio maana ukisikia wengine wakaanza kuomba wanasema wingu, wingu liko hapa, wingu liko hapa. Jamani, mbarikiwe, nitaendelea, tuwape chance na wengine. Amen.
Amen.
Amina. Okay, naona kuna Rebecca amenyosha tena. Kwa mimi niseme Rebecca hajasema. Haya. Mimi kitu kingine ambacho nimekiona kwamba ninajaribu kuona katika hapa alivyokuwa anaongelea kuhusu hii lulu, alafu kuhusu treasure, jinsi ambavyo huyu mtu alienda kuuza vitu hiyo, yani wote walienda kuuza, walipoona uthamani wa hicho kitu waliamua kwenda kuuza, kwenda kununua hilo shamba kwa sababu ilikuwa na treasure, na hiyo pala alienda kuuza, akaenda kununua. Mimi kitu ninachokifunza hapa ni kwamba unapogundua thamani ya Yesu unaweza inaonyesha uthamani, yani thamani ya kwamba yani Mungu ni the greatest treasure, yani ni treasure kubwa zaidi ya kitu chochote. Kwa sababu unapompata Mungu, yani umepata kila kitu. Yani hivi vitu unavyohangaikia, lulu, utajiri, fedha, vyeo, yani you don't need them anymore. Kwa sababu unapompata Mungu, unapompata Yesu kwenye maisha yako, Yesu ndio hizo lulu, Yesu ndio utajiri, ndio hizo hekima tunazohangaika. Watu wanatafuta utajiri kwa waganga, kwa kujipendekeza vyeo, watu wanasoma wapate intelligence, yani kwa Yesu kila kitu. Kwa mimi najifunza kwamba Yesu, tumtafute Yesu kwa sababu Yesu yeye ni utajiri, yani ni above everything. Kwa sababu hapa alivyojaribu kutumia hii hizi alizotumia, kwa sababu treasure, watu wana seek for treasure, vitu vile, yani ametumia kuonesha mifano ya vitu vile ambavyo watu wanavitafuta, watu wanatafuta mali, yani saa hizi watu hawalali, hawasinzii, yani ni mali wanatafuta. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwamba amelileta hili somo kujifunza kwamba yani kumpata Yesu, kupata kila kitu. Nikimpata Yesu I don't need kusumbukia vitu vingine vyote. Maana amesema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na vitu vingine vyote mtaongezewa, kwa sababu ukishapata ufalme, dunia na vyote vijazavyo ni vya Mungu. Kwa hivyo vingine vyote ni extra. Na kingine ninachojifunza ni kuhusu this part 2 ambapo anavyoongelea kwamba anaposema kwamba walivyokuwa wanamshangaa Yesu, kwamba Yesu alikuwa na hekima. Yesu alivyokuwa anafundisha kwenye sinagogi, watu wakawa wanamshangaa, wanasema kwamba kuhusu hekima, yani alivyokuwa na hekima na anafanya mambo, yani Mungu anapoingia, yani alikuwa anafanya hivi kutuonesha kwamba how powerful God is. Na pia akawa hiyo verse 54 naona kwamba ni jinsi gani ambavyo Mungu ni powerful, hakuna kitu ambacho kinachomshinda Mungu. Kwa hivyo kuliko kusumbukia vitu vingine ambavyo havina tija, havitufikishi mahali popote, ni afadhali kumtafuta Yesu ambaye ni uzima, ambaye ni afya. Yesu ni kila kitu. Namalizia na mwisho hiyo 54 na kurudi huku chini, walivyomwangalia wakawa wanasema kwamba huyu sio mtoto wa carpenter. Wakawa wanasema kwamba wanamfahamu. Hapa ninachojifunza ni kwamba ninachojifunza ni kwamba Mungu anapokuokoa anakubadilisha. Yesu anapokuokoa anakubadilisha, anaweka vitu vingi vya thamani, anabadilisha kabisa maisha yako. Kwa sababu hapo wao walikuwa wanamuona mazoea tu walivyomwangalia, wakawa wanamuona ni mtu, lakini Yesu alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo kutokana na kutokuamini kwao na kumdharau, na kwa sababu unaona kama hata kuanzia huko mwanzo kumuaccept, walikuwa wanategemea mtu mwingine zaidi, na tayari walikuwa wameshamjudge. Kwa hivyo sometimes tunaweza tukakosa baraka, tukakosa kufanikiwa, tukakosa kuendelea kwa sababu ya the way we judge things na kutokuona vitu. Saa zingine Mungu ameweka watumishi mbele yetu, ameweka baraka mbele yetu, lakini tunazikosa kwa sababu ya jinsi ambavyo tunavyoangalia package ya kitu, unakijaji. Kwa sababu unaamua, kwa mfano kama ukimpokea nabii unapata na baraka ya nabii. Kwa hivyo kama wangempokea Yesu wangepata na baraka na kile chochote ambacho Yesu alikuwa ameweka. Kwa hivyo na sisi tuache kujaji watu. Kwa mfano tunapoangalia Mungu ana vifaa vingi, ana huduma tofauti tofauti, ana watu tofauti tofauti, kila mtu amempa different gifts and anointing. Kwa hivyo tuache kuwajudge kwamba yule yule nilisoma naye mimi yule, unajua Mwakasege, Sega alikuwa jirani yangu. Ama pengine unasema Pamela bwana tumesoma kabisa Oysterbay pamoja. Kwa hivyo tuache kujudge vitu, lakini tuangalie na tujifunze kurespect the value na the anointing na kile kitu ambacho Mungu anafundisha kwa watumishi wake. Tuache kujudge kutokana na face value. Karibu Professor Rebecca.
Mani, asante. Naona umenisema, maana mimi nimesoma na Pamela toka primary. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Naona.
Amen. Na mimi naenda kwenye hiyo hiyo Dani, hiyo Dani aliyomalizia hapo moderator, hiyo ya rejection ya Yesu na vitu, siko mbali sana na moderator, naenda tu ku add up kwamba kwa kweli Mungu atusaidie, lakini nachompenda Mungu ni hivi, siku zote anatuwekea mifano, yani tusije tukakutana na vitu tukasema "Ah," yani ukaanza kushangaa.
Amina.
Kwa hiyo kwamba rejection will come, na kama walimkataa Yesu, mimi ni nani wasinikatae? This is the point ya kwanza. Lakini nyingine ambayo nimeipata hapa hapa wakati tuna nani ni jinsi ambavyo nani ni, kuna Mungu amekuwa ananisemesha sana kwenye kitabu cha nani, kitabu gani leo nilikuwa nasoma Isaiah 61, kwamba Yesu alikuwa anointed. Tunajua ile Isaiah 61 ilikuwa inazungumza kwamba ni Isaiah 61 kwamba he was anointed to preach to the meek. Unajua sasa ni kitu ambacho Mungu alikuwa ananifundisha leo ni kwamba ile the state of meekness ya mioyo yetu huwa inaenda na kubadilika. Umeona, ile ni state of the heart ya mtu, sio kwamba ni mtu yuko permanent vile. Ukishakufa ndio labda hapo umemaliza chance yako, lakini to the point kwamba hata Yesu alivyokuwa anakuja alikuwa ana preach to the meek. The meek ndo alilikubali, ndio maana ulikuta wale makutano walikubali. Ukienda kitabu cha Yohana sura ya 3 utamkuta yule Farisayo mmoja wapo alikubali, kwa sababu pamoja yeye alikuwa Farisayo na alikuwa ni mkuu wa Mafarisayo, alikuwa na state of meekness. Kwa hiyo kitu nachotaka kukisema kwamba ukiwa rejected, the most important thing ni to pray for the heart of the person. Mungu kubadilisha ule moyo ili ule moyo uwe meek, kwa sababu injili ni kwa the meek and it's not for the proud. Okay? Kwa hiyo hicho kimoja wapo, kwa sababu hapo ukiona kabisa hapa the way wanavyouliza, yani wanauliza kwa dharau kabisa, is not this the carpenter's son? Is not this mother called Mary and his brother James and John? Yani wanakutajia kabisa, awe tunakujua, yani wewe. Lakini hii wakati Radhia anaongea, dada Radhia anaongea, nimekumbushwa kitu kimoja. This is what devil does all the time to us. Ukiwa unajaribu kufanya kazi ya Mungu, wale wanaofundisha wanajua. Jana tulikuwa tuna discuss hiyo kwamba unaweza ukasikia doubt kwamba am I good enough? Yani shetani anakuletea vidoubt doubt kwamba wewe na wewe ukifundisha kwanza, saa nyingine unaweza ukawa unafundisha that day ndio unakuta akifundisha mwingine watu, yani unaona kabisa there is mhemko, lakini ukifundisha wewe unakuta pako so low. So those are the things that devil is trying to frustrate you. Na hawa walikuwa wanajaribu kumfrustrate Jesus, lakini what Jesus do? Yani mimi ndio nachokipenda kwamba the mindset of Jesus, na sisi tunatakiwa tuwe na mindset ya Yesu, kwamba hatuangalii hivi vitu vya rohoni, we are not vya mwilini, hatupigani na mwili. Hapa pana roho fulani imeingia, hawawezi kutumia, shetani anawatumia hawa kukudiscourage. Kwa hiyo ukiwa na hiyo mindset ya Christ, you will overcome even rejection. Na rejection, any rejection, we are not supposed to take it personal. It's not you. They've not, kuna mahali Yesu alisema wakikukataeni nyinyi, hawajakukataa wewe, wamemkataa Baba, wamenikataa mimi na wamemkataa Baba. Kwa hiyo hii itupe moyo kwamba na sisi tunapoenda kuhubiri katika familia zetu, kwanza ujue familia mara nyingi watakukataa kwa sababu nabii apate heshima nyumbani kwake, Yesu mwenyewe akupata heshima nyumbani kwake. Ya mwisho kabisa nayoisema, ya mwisho, na nitafunga mdomo wangu, inasema and he did not do many works there because of their unbelief. Jamani, unbelief is the reason we don't see miracles and signs and wonders in our lives and in the lives of many. Lakini pale panapokuwa na kweli na kubelieve, na sio kumbelieve. Nadhani kama generation yetu mara nyingi tunambelieve mtu anayehubiri badala ya kumbelieve Mungu. Yani tuna mtu anasikia, hey, twendeni kwa mtumishi fulani anaponya, mtumishi anaponya au Mungu anaponya. So our trust and faith should be in God. Neno la Mungu linatuambia whoever come to him must believe he is. Mungu awabariki.
Amen, amen. Okay, naomba twende kwa iPhone. Tukitoka iPhone tunaenda kwa dada Jane, alafu tunaenda kwa CEO.
Mi point yangu kashaongea Rebecca basi.
Haya, karibu iPhone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naona Sister Rebecca ametoka kuongea point niliyokuwa nataka kuongea kuhusu unbelief. Just kuongeza hapo kidogo, nilikuwa kuna ule mstari wa Mathayo 19:26 ambao unasema with men this is impossible but with God all things are impossible. Kwa hiyo kama hivyo Sister Rebecca alivyosema kwamba Hapo tunaambiwa kwamba Bwana Yesu aliacha kufanya miujiza kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo kadhalika na sisi the same thing kwamba when we don't believe God is able to do anything, lakini je, tunaamini? Anyway, Sister Rebecca ameelezea vizuri. Kwa hiyo naomba tu niongelee point ya pili ambayo kwa nataka ni iongelee. Oh my God, watoto. Guys, sorry. Naitwa kuwa judge wamsubiri Yesu. Nilikuwa nataka kuongelea kidogo kwenye ule mstari wa 52 ambao anasema kwamba akawaambia, basi kila mwalimu wa sheria aliyefundishwa elimu ya ufalme wa mbinguni ni kama mwenye nyumba anayetoa kutoka ghala la mali mpya na mali ya zamani. Wakati actually huu mstari umesoma leo actually, nikawa nimekumbuka ule nani tuliosoma kule nyuma kwamba Yesu alisema kwamba yeye hakuja kutengua Torati wala unabii, ila alikuja kukamilisha sheria. Kwa hiyo hapa najifunza kwamba obviously hawa walimu au mtu yoyote anayekuwa amefundishwa neno la Mungu kwamba kuna vile vitu ambavyo kwa tunakuwa tumevijua whether through kusikia au labda kutoka specific, labda hapa alikuwa anamaanisha kwamba we will need to learn from agano la kale as well as agano jipya, but at the same time hapa wakati hapa huu mstari unasoma nikawa nimesikia kwamba hata sisi kwa mfano tunapokuwa tumekuja hapa leo kuna a lot of things ambavyo tulikuwa tunavijua kuhusiana na hii Mathayo 13, lakini leo through jinsi yale mafunuo Mungu aliowafunulia watumishi hapa kwamba tunakuja tunapata kitu kipya. Kwa hiyo hapa mi najifunza kwamba tunatakiwa ku learn vile vitu ambavyo vya zamani. Mtumishi, naomba mtu aendelee na crisis kidogo, samahani.
Haya jamani, asisort crisis, naomba tu yeah.
Dania, point yako ilikuwa nzuri kweli. Sorry, sorry moderator.
Jane Siame, karibu dada.
Asante jamani, mimi nitaanza kidogo na sijui nilivyoelewa mimi katika mstari wa 51 pale Yesu alipowauliza mmeyafahamu hayo yote, wakamwambia naam. Sasa kwa nini Yesu aliwauliza hapo? Mimi nimeona kwamba Yesu alikuja tena kimaarifa na hekima. Tukirudi huko nyuma, ukiangalia Mafarisayo walivyokuwa wanaishi, yani hekima au maarifa ilikuwa hapana, walikuwa wanaishi kutokana na ile system walionayo, ambayo hapa katika mstari huu wa 52 ni mimi mafunuo niliyopata katika mstari wa 52 pale akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Sawa, kama dada Ima alikuanza kugusia hapo, kuna mambo ya Old Testament, New Testament. Lakini mimi vile vile pale mimi niliyaona kwamba Yesu aliingia katika jumuiya au katika ile kingdom ambao walikuwa wanaishi katika sheria roho, sharia. Kwa sasa hivi kwa ndugu zetu Waislamu mnaona kwamba hawadili sana na roho, wanadili katika ile mazingira ya kwamba vaa hijabu, ukifanya hivi tunakata mkono, that was sharia. Sasa huyu Yesu anajaribu kuwatoa katika sharia, umenielewa vizuri? Tuende katika hii hali ambayo hapo nimesema katika hekima na maarifa, kwa sababu hekima nitakupa, nataka nitoe mfano mmoja. Wale watu walikuwa wanasema vitu, huyu mwanamke amezini, tumpige mawe mpaka afe, lakini Yesu akawaambia tu anayejiona msafi ampige. Hii ilikuwa ni hekima. Before we do something we need to do, we have to sisi wenyewe tujiangalie sisi ni akina nani. Kwa hiyo kwamba Yesu hapa alikuwa anadili na wale watu ambao walikuwa wameshazoea kabisa tamaduni za karne katika maeneo hayo, zilithamini vitu vya kale na maadili yaliyodumu kwa muda mrefu, ambayo ndio yeye amekuwa anaongelea sheria. Sasa hapa analeta katika vitu vingine taratibu, ambao wao kwa sehemu nyingine sema kama amejua kutengua Torati, no, kwamba alileta vitu vingine vya hekima na maarifa. Hata mimi na wewe tunahitaji hekima na tunahitaji maarifa. Na hisi neno la Mungu, au unapopata huduma, ndio kuna mafunuo, kuna maarifa. Umeona hivyo vitu vitatu: mafunuo, maarifa na hekima. Lakini na okay, tukitoa kama mafunuo peke yake hapa, Yesu alikuwa anadili na mafunuo vile vile, ndio humo humo ndani ya mafunuo, ndio humo humo kuna hekima, kuna maarifa. Sasa mimi na wewe tunafika wapi? Tunapofika sisi na wewe, haya maarifa na hekima tunaipataje? Kwamba tulikaa chini ya mapokeo ya makanisa, umeelewa, ambayo kila siku ina formula. Nikiingia kanisani, kitabu cha Mwimbeni Bwana kiko wapi? Nimeimba, hii imefanyika 1 2 3, muda wa matangazo umefanya nini, umeondoka. Kwa hiyo sasa tukitoka katika karne zile walizoishi katika sharia, na sisi nao tujiangalie katika mapokeo.
Umeona? Na katika mapokeo imedili nini? Imedili kimwili zaidi, kwa sababu we go to church tunafuata zile protocol, mapokeo, umenielewa? Lakini nafsi ni kwetu tumeshiba neno, nafsi kwetu Mungu amejaa. Hiyo ndio kwa pointi yangu. Nyingine tena ya mwisho ambayo sitoenda mbali sana na dada Rebecca na moderator hapo, dada Lazia amesema hapa katika yani kuhusu hiyo walivyokuwa na nani, walikuwa wanajaribu kuangalia kwamba wanamshangaa vile vitu walivyokuwa wanaongea. Naona hata sisi wenyewe tunapokuwa tunamkaribia Mungu, tunamjua Mungu, tumejikana, kuna baadhi ya vitu vingi sana vitabadilika. Ndipo mtu anawaza hivi, ni Rebecca huyu niliyosoma naye, ni Rebecca huyu ninayemjua mimi? Umeona? Kwanza nakuta mnyenyekevu, umenielewa, una hekima, una maarifa, hata pale unapokuwa unaongea, unaongea kama mama mwenye busara. Umeona eh? Unakuwa uko tofauti, kila mtu anakushangaa. Kwa hiyo tunapoenda tunamwangalia Yesu, mambo alikuwa anayafanya, na hata sisi wenyewe tukitafuta huyu Mungu na nguvu zake na tukijikana sisi, tutakuta hata sisi binadamu nao watatuangalia katika engo nyingine. Huyu ndio Jeni nilikuwa nakunywa naye pombe, huyu ndio Jeni nilikuwa naruka naye disco. Umeona? Na hii sehemu nyingine ambapo pale walivyokuwa wanasema kwamba huyu si mwana wa Mariamu au huyo nani, huyu si mwana wa Mariamu au seremala, mama yake anaitwa Mariamu. Hata sisi wenyewe kuna vitu hapa lazima tujifunze. Tuna tabia, unajua Mungu hanaga upendeleo. Na Mungu haangalii wewe ni msomi, na Mungu haangalii kama umetoka mjini au kijijini. Unaweza kukuta mtu wa kijijini hajawahi kupanda hata hilo gari, amezoea baiskeli. Lakini the way anavyomtafuta Mungu, ana communicate na Mungu na ana maono, umeona? Na utakuta kwamba ana nguvu za Mungu nyingi tu, lakini sometimes binadamu ati Mungu yote.
Naona
Hello?
endelea, endelea, malizia.
Okay. Kwa hiyo sasa na hii sisi na yetu tunapokuwa tunamtafuta huyu Mungu, na hata na sisi vile vile watatushangaa. Huyu si ndio huyu mtu, lakini vile vile utapofanya kufanya mambo mengi kwa kuwalisha watu neno, na kuna wengine watatenda miujiza, kuponya watu, kwa sababu kwenye kuponya watu hajasema mpaka mchungaji peke yake, hata wewe mwenyewe unaitwa nina kesi, umekaa na yule mtu for one week, unaomba naye, unaomba naye, kesi imekwisha, naumwa, umeomba naye, umeomba naye, amepona. Umeona? Kwa sababu Mungu hakusema, yani Yesu hakusema kwamba amewapa watu fulani, no, amewapa watu wote ile mamlaka kusema mtakanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo hata sisi wenyewe utapokuwa unafanya hayo mambo ambayo Yesu ameyafanya, na mataifa nayo yatakushangaa, lakini kwamba haustahili au kwa kushangaa zaidi. Mbarikiwe.
Amen. Amen.
Amen. Okay, dada Ima, uko tayari umalizie pointi yako? Ima, umemaliza crisis?
Ya, nafikiri itakuwa tunarudia. Nafikiri dada Jeni, Shalom, nafikiri dada Jeni ameelezea vizuri. Yani kwa tunataka kumalizia kusema kwamba nikija kwa sisi kwamba tunapokuwa tuna approach neno la Mungu au kusikia neno la Mungu au tunajifunza neno la Mungu weza makanisani kwenye service, ni kwamba tunatakiwa pia tuwe willing kwamba tusilizoee lile neno, kwamba to expect to learn, yani hata kama tumesikia kitu ambacho tulikuwa tunakijua, but to expect something that we never even like hatujawahi kusikia before. Sijui kama it makes sense. Yani kwamba to expect new things, kama they could be the
Sana sana sana.
Yes.
same scripture, the same nini nini, lakini inaweza ikaja kwenye perspective ambayo kwamba unashangaa, yani you didn't like, unashangaa kwamba nimekuwa nasoma hili neno, how come leo nakuja different? Ni kwa sababu ya hiyo kwamba tunategemea kwanza mwongozo wa Roho Mtakatifu, kwamba saa nyingine tunakuwa umefunguliwa depending on your circumstances au mazingira uliokuwa umejiweka mwenyewe. Kwa hiyo yeah, just learn something, my goodness, today. Yeah.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu ni jipya kila siku. Karibu dada Pam umalizie and then tutarudi kwa dada Kanana.
Okay. Asante, Bwana Yesu asifiwe. Mi ni neno fupi tu kwamba ni kama natoka kwa Dada Jane pia, ni tuombe Roho Mtakatifu atupe moyo wa yani roho ya kutambua watu, yani vitu walivyobeba watumishi au mtu for the kingdom au kwa kazi ya Mungu, kwa sababu ni rahisi sana kumbe kumiss kitu kwa sababu unamwangalia tu mtu based on title, labda huyu ni askofu au huyu ni mchungaji anaweza ndo akaniombea au nini, lakini ni Mungu atupe ile roho ya kutambua kwamba huyu mtu, kuna watu wanabeba vitu vikubwa sana vya Mungu, na kumbe unaweza tukamiss miujiza. Muujiza unaweza kupita hivyo hivyo kwa sababu tu ya kuangalia titles. Tulikuwa tunaongea jana tena, sio tu titles, pengine ni mchungaji, je, ni mchungaji wa wapi au ni askofu wa wapi? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Amen.
Amen. Amani, mbarikiwe sana. Mwanzo mlianza taratibu, naona baadaye mmechangamka, kwa hivyo mmekula muda mwingi kweli, lakini huo muda ni vizuri kwa sababu hapa tunajifunza na Ni vizuri kwamba mna contribute. Asante sana. Karibu dada Kananu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Napenda kumwomba Mungu akatumie contribution yote iliyotolewa kwa ajili ya utukufu wake, kwa sababu maneno mliyoyatoa sio maneno ya mwanadamu, bali ni maneno Mungu aliyoyaweka ndani yenu ili watu wengine waweze kuelewa neno lake. Nashukuru sana. Basi mimi ningependa tu kuenda kwenye mstari ule Mathayo 13 mstari wa 44 mpaka 52 kwa summary tu kabla sijaingia kwenye detail level, ni kwamba kuna mifano mitatu ile ambayo tunaiona, wa hazina, wa lulu na wa wavu. Hii yote inaeleza aina tatu za watu watakaokuwemo kwenye ufalme wa mbinguni. Kwanza katika ile hazina tunaona wana wa Israel, alafu katika ile lulu tunaona wanaongelea ile kanisa au mwili wa Kristo, na ile ya tatu ambayo ni wavu tunaona ni wale watu watakaoshinda ile dhiki kuu. Alafu tukiangalia ule mfano wa nne ni ule ambaye yule mwenye nyumba ambaye unatuelezea nini cha kufanya kama mwandishi wa neno la ufalme wa Mungu. Basi ngoja basi niende kwenye detail level kwa kuangalia Mathayo hii nayo, okay. Mathayo 13 mstari wa 44 ambao unaongelea ile hazina iliyofichwa. Kwanza hazina nini? Hazina ni mali ya thamani. Shambani kama tunavyoona kwenye mfano wa magugu ni ulimwengu au mataifa. Sasa hazina iliyofichwa ni taifa la Israel. Tunaona kwenye Agano la Kale, kuangalia kwenye Zaburi 135 mstari wa 4, kuna reference nyingi tu ambazo zinaongelea hazina, kwamba Mungu anarifaa nini kuhusiana na hazina or treasure. Unaona kwenye ule mstari wa Zaburi 135 135:4 anasema, kwa maana Bwana amemchagua Yakobo kuwa wake mwenyewe, Israel kuwa mali yake ya thamani, hazina kuwa hazina, amechagua Israel kuwa hazina. Na kuangalia kwenye Kutoka mstari wa 19 na 19 mstari wa 5 tunaona pia huu mstari unaendelea kuelezea kuhusiana na ile mali kwamba sasa ikiwa mtatii kabisa sauti yangu na kushika agano langu, hakika mtakuwa mali yangu ya pekee kati ya mataifa yote, kwa maana dunia yote ni mali yangu. Tunaona anasema mtakuwa mali yangu ya pekee, mali ya thamani. Kwa hiyo kuna reference. Sasa ndio maana unaona hii hazina inarifaa wale wana wa Israel, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anawaita wao ni hazina, amewachagua kwa namna hiyo. Lakini sasa tukija pia tukuangalia ile yenyewe ile mfano wenyewe ambao anasema kwa furaha akauza mali yote akanunua shamba na hazina, akanunua sio just hazina tu, akanunua shamba lote. Kumbuka nimesema shamba ni mfano wa ulimwengu, kwa hiyo mataifa. Kwa hiyo alinunua sio hazina tu na shamba. Because Biblia inatuambia kwamba Bwana Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ulimwengu wote na alitoa damu yake kwa ajili yetu. Again, nimeongelea hii thamani na upendo wa Mungu ulivyo. Unaona, tuna thamani mbele sana ya Bwana, ndio maana alitoa mali zake zote, alitoa damu yake pale msalabani kwa ajili ya mataifa. Bwana Yesu anatuambia pia wakati huu wa kanisa, the church age, Israel itakuwa imefichwa, na ndio maana anasema hazina iliyofichwa, hidden treasure. Umeona kwenye utabiri wa Isaya 42 mstari wa 18 mpaka 25 anasema wakati huu Israel watakuwa wamefungwa macho, they are blinded at this time, wamefichwa. Umeona, but waiting for the right moment, the right time. Kuna tafsiri nyingi ambazo zinaelezea kuhusiana na hazina, nadhani wengi mnaweza kuwa mmeziona. Kuna tafsiri ambazo zinasema kwamba kwa mfano wanasema kwamba mtu anafananishwa na Wakristo na hazina inafananishwa na Injili. Sasa tunaona tatizo la kutranslate namna hii inamaanisha kwamba Injili imefichwa, wakati hiyo is not the truth. Tunaona Injili haijafichwa, iko wazi, mtu wowote anaabudu. Biblia iko kwenye website, iko everywhere. Kwa hiyo haijafichwa. Kwa hiyo tafsiri ya kwamba hazina ni Injili inakuwa tatizo kidogo, kwa sababu haijafichwa. Pia inasemekana kwenye mifano mingine kwamba mtu amegundua hazina na kuuza kila kitu. Mtu So inarudia tena. Pia inasemekana kwenye mfano mtu amegundua hazina na kuuza kila kitu, kununua kila kitu, kununua hazina, lakini Wakristo hatununui wokovu. Hilo ni jambo. Kwa hiyo again napinga ile principle kwamba hazina imefichwa na Yesu ndio aliyekuja kukomboa, sio sisi kama wanadamu au Wakristo. Sisi hatujanunua wokovu, wokovu ni bure. Kwa hiyo inapinga kiasi fulani. Kwa hiyo translation nzuri mimi ambayo nimeiona ni hii ambayo inasema kwamba hazina ni taifa la Israel. Kwa hiyo tunaendelea kuona again, tunakumbushiwa ufalme wa Mungu utakuwaje. Anatuambia ufalme wa Mungu utaendelea namna hii, kanisa litakuwepo na Israel itakuwa imefichwa. That's what they are telling us. Umeona? Sasa tunaendelea mbele, naona imeenda mbele, pole. Nitaendelea mbele, mfano wa lulu. Nikija kwenye mfano wa lulu, pole, leo today this thing is on my way. Mfano wa lulu again, kama nilivyosema, lulu inaongelea kanisa, lakini lulu ni nini? Nadhani dada Jeni umeongelea kidogo lulu, yani lulu ni ile kile kama kigololi kile kinaitwa, huwaga kinang'aa. Watu wengi wana chain the pearls. Lulu mara nyingi huwa nyeupe nyeupe, inaweza ikawa pia ina bluish gray, inaweza ikawa pia pinkish kidogo. Huwa ina thamani kubwa sana kama madini mengine kama tanzanite hivi au ruby. Lulu hutolewa, nadhani uliongea kidogo nani Sister Jane kuhusiana na jinsi lulu inavyopatikana. Hutolewa kwenye samaki ambaye anaitwa oyster. Hukaa ndani ya yale magamba yake. Ni kwa baada ya kufa ile oyster na kuoza, then wavuvi au watu wanaokwenda kuichukua hiyo lulu baharini wanakwenda kwenye chini kabisa ya bahari kuliko alipokufa huyo oyster, then wanapasua yule oyster, wanachukua lulu, au saa zingine zile lulu zinakuwa zimetoka na ile shell yake zinakuwa chini, kwa hiyo wanaweza wakazichukua, lakini zinakuwaga chini sana kwenye nani. Kwa hiyo lulu huundwa kupitia shida na bahati mbaya ya misfortune ya kwamba yule samaki amekufa. Umeona, lakini ni vimchanga vinaingia vinajijenga kwenye shells. Vikishajijenga kwenye shells then vina form hiyo structure ya lulu. Angalia how Mungu hawezi kufananishwa. Yaani vitu vina form kiasi kwamba unaweza ukashangaa how hii lulu imejiform vipi tu, lakini ni kitu ambacho kinadumu. Yule akifa samaki, lulu bado itakuwa inadumu, itakuwa bado iko yenyewe, haibadiliki, haiharibiki. Sasa mfano wa lulu ndio kama nilivyosema ni kanisa. Sasa kuzaliwa kwa kanisa kunapitia shida na mateso mengi. Tunaona kukua kwa kanisa kuna sehemu nyingi za mateso kama hii persecution or persecuted church. Tunaona jinsi watu kanisa linakuwa haraka pale panapokuwa na persecution. Umeona eh? Kwa hiyo mara nyingi anavyotumia huu mfano wa lulu, sio kwamba ameuweka by accident, ameuweka huu mfano wa lulu kwa sababu anajua kabisa ndivyo itakavyokuwa, kwamba yani kanisa kama kanisa ili liweze kugrow, ili liweze kuendelea, lazima litapitia a challenging season. Umeona, hata katika sisi wanadamu wenyewe tunapitia katika maisha yetu ya Kikristo, tunapitia tabu, majaribu ya maisha yetu. Na nilikuwa nimeweka kwenye mfano huo, ukiangalia Petro anasema 1 Peter 4:12 anasema kwamba wapendwa, msishangae kwa ajili ya mateso makali yanayowapata kama kwamba ni kitu kigeni kinawatokea. Kwa hiyo hii to be expected kwamba tutapitia hii hali, ili uwe lulu, lazima uwe tuned. Ndio kama vile alivyosema dada Jane kuhusiana na mambo ya kwamba mateso, maisha magumu tutapita, lazima tutahitaji kuweka muda kwa ajili ya vitu, lazima tujikane, tukane labda na ndugu zetu kwa ajili ya kuweza kupata lile neno ambalo Mungu anataka tulipate. Umeona, kama kwa maisha ya wanadamu kamili. Lakini kuna tafsiri zingine kuhusiana na lulu. Watu wengine wanasema lulu ni injili au wokovu, lakini pia ni ile ile kama ile tunavyoona ile nani tafsiri ya mfano uliopita ni kwamba wokovu haununuliwi kwa kawaida.
Kwa hiyo hii nayo inakuwa kama ina contradict hii mfano wa lulu ambao Bwana ameutoa. Unaona tena nikasema hiyo tena kwa mfano kama hazina pale msalabani Bwana alilipa kila kitu na kununua kanisa lake. Mungu ana mpango na kanisa. Kwa hiyo tunaendelea kuona tu kwamba anaendelea kutuonyesha tena ufalme wa Mungu utakuwaje katika kanisa, kama kanisa utakuwa katika hii situation kwamba itakuwa kama ile special rule. Yeye atakuja, ndio atakuja kuichukua hii rule, lakini kutakuwa na a lot of persecution, watu watapata majaribu, utatokea mpaka hata vifo. Tunasikia watu wanauawa kwa ajili ya martyred, no, Christians. Tunasikia hivi vyote vinatokea. Kwa hiyo haya yote alitutahadhari tu Bwana Yesu katika mwendelezo wa kutuambia kwamba ufalme wa Mungu kama alivyosema Sister Jane ni kwamba ni njia nyembamba. It's not going to be smooth ride. Naona hii mouse yangu inakataa. Mfano unaofuata ni mfano wa wavu. Mfano wa wavu unaongelea wale watakaoshinda dhiki kuu, no, great tribulation. Utabiri unasema kwamba dhiki kuu ambayo ni hiyo great tribulation itakuwa kwa miaka kama 7 wanadai, wanasema yani baada ya kanisa kunyakuliwa. Ukiangalia kwenye Ufunuo wa Yohana mstari wa 7, sura ya 7 mstari wa 14 unasema kwamba akaniambia hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo hawa ndio wale walioshinda katika ile dhiki kuu. Kwa hiyo Yohana alikuwa anaonyeshwa wale watu, anaambiwa na yule malaika kwamba hawa ndio wale waliotoka kwenye ile dhiki kuu, ndio wale walioshinda. Kwa hiyo anatuambia ufalme wa Mungu kutakuwa na watu kama hao ambao wakati ule wa Great Tribulation, dhiki kuu, wataamini. Lakini hata hivyo pia tunaambiwa kuna wengine ambao hawataamini. Kwa mfano tunaona kabisa anatuambia kwamba watachagua, malaika watakuja kuchagua na kutenga, kuseparate wale ambao wana haki na wale ambao waovu. Umeona? Tunaona hukumu katika mstari wa 13:50. Tunaona kwamba kutakuwa na hukumu ambayo watu watatupa huko kwenye watu waovu watatupa katika tanuru ya moto. Umeona eh? Kwa hiyo kwa kweli inabidi kuendelea kuomba kwa ajili ya wenzetu ambao bado hawajamjua Bwana, kwa sababu tunaona kabisa ukweli Mungu hakupanga kwamba ile Jehenam au ule moto ukaende kuwateketeza wanadamu, ilikuwa ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Tunaona katika ule mstari wa 25:41, kisha akawaambia wale walio kushoto kwake, ondokeni ninyi mliolaaniwa, nendeni katika moto wa milele alioandaliwa shetani na malaika zake. Tunaona kabisa utaratibu wa Mungu haukuwa kwamba watu waende huko, lakini kwa sababu ya mioyo migumu wengi wakati huo wa tribulation, bado angalau kuna watu ambao watakuwa wanajua kwamba kumbe wale waliokuwa wanasema ilikuwa kweli, maana watu wakinyakuliwa watakuwa wengine watabaki ukoo, wale watakaobaki watasema kumbe kweli Bwana, kumbe kweli alikuwa anasema Bwana Yesu, kumbe kweli. Wengi wataamini. Ndio hawa tunawaona wanaongelewa hapa kwenye Yohana 7:14. Lakini kuna wale wenye moyo migumu, wale ndio ambao wengine wanaweza kweli wakawa wanaona ukweli, lakini but their heart is hard. Tunamkumbuka hata Pharaoh. Pharaoh anaambiwa aachilie wana wa Israel, anaonyeshwa miracles after miracles, but he still didn't believe. Kwenye Kutoka tunaangalia wakati Moses anamwambia Pharaoh aachilie wana wa Israel waende kumwabudu Mungu. Tunaona kuna wale wenye mioyo migumu. Kwa hiyo kutakuwa na wakati huo pia, wakati huu ufalme wa mbinguni unaendelea kujijenga mpaka Bwana atakapokuja. Mfano mwingine ni ule wa nyumba, mwenye nyumba, Agano la Kale, Agano Jipya. Mstari huu nadhani watu wameuelezea vizuri. Mstari huu naangalia mstari wa 51, Bwana anahakikisha tu kwamba kama wale wanafunzi wake wameelewa mafundisho ya ufalme wa mbinguni. Alikuwa na maana na nimefurahia sana Jane ulivyoongelea kwamba it was not just kwamba ilikuwa kwa sababu watu walikuwa wamezoea sheria, kwa hiyo alikuwa anataka kuwa educate kwamba kwa kutumia understanding of mifano na hekima ya Mungu na ufunuo, then you can combine the old and the new. Ndo anasema hivyo yani. Maana yake ilikuwa ni kwamba yatakapokuwa yanaandikwa maandishi, yale maandishi yatakwenda kama alivyosema Ima, Sister Ima, kwamba yatakwenda inaendelea tu, yani kwamba kuithibitisha ile neno lililokuwa limesemwa katika Agano Kale. Ni mwendelezo, hakuja kufuta kama Bwana Yesu anasema hakuja kufuta yale yaliyoandikwa, bali alikuja kuyakamilisha. Kwa hiyo anavyoelezea anasisitiza hivyo ili kwamba yale maandiko yakaonyeshe ile jinsi Mungu alivyopanga kwamba Agano Jipya lilikuwa ni fulfillment ya ile Agano la Kale. Basi ule mstari wa 52 unaelezea nini cha kufanya kama mwandishi au scribe wa neno la Mungu. Umeona, yani ukiwa umefundishwa neno la Mungu unapata revelation, unapata hekima ambazo zilikuwa anaziongelea Sister Jane, ya kuweza sasa kuandika kitu ambacho kina reference not by our power. Unaona maneno huwaga yametoka kwa Mungu, ni Mungu anayefanya revelation, na hiyo maandiko yote yametoka kwa ni ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu, ameandika kitabu. Kwa hiyo hivi vitabu vinavyoandikwa vinatakiwa sana kutulia, kusikiza Roho Mtakatifu anasema nini, ili uweze kuandika accordingly, kwa sababu kila kitu kipo, sio kwamba kimewekwa kwa ajili ya own translation. Unaona watu wenye madigrii zao, ma PhD, manini, ambao wako huko nani kwenye theology colleges or universities, unaona wana head knowledge ya vitu, lakini hapa inahitajika spiritual understanding. Inahitajika tujue neno kwa kutumia Roho Mtakatifu ili tuweze kuconnect the dots. Unaona, kwa sababu kuna Agano la Kale, kuna Agano Jipya. Agano la Kale lipo kwa ajili ya kuwa fulfilled in Agano Jipya. Kwa hiyo lazima kuwe na connection, na ndio maana unaona waandishi wengi wa Agano Jipya wana refer, wananukuu. Nimesoma hicho Kiswahili nikacheka, wananukuu, wana reference kule kwenye Agano la Kale ili kuonyesha kwamba haya ndiyo yanatimia. Ndio maana hata ukimuona nani anavyoandika Mathayo, anaandika kuwa convince the Jews kwamba this is what has been written all along, ili wajue ukweli kwamba Mungu akisema vitu vinafanyika na vinakuwa. Niende mbele sasa. Mstari wa 53 mpaka 58 ni ile Yesu anakataliwa. Yesu anakataliwa, anarudi sasa. Yesu baada ya kumaliza kuongea hii mifano, ndeni akaenda mjini kwake Nazareth na nyumbani kwake. Sasa tunaona kwamba wale watu wake wakamkataa, lakini pia tunamwona Bwana Yesu upendo wake kwa ajili ya watu, ingawa alikuwa anajua kabisa hawa watu hawatanikubali, lakini alienda akawafundisha, ingawa alifundisha kwenye hayo yote, wakastaajabu, wakasema kwamba huyu ndio yule, mbona tunamjua. Nadhani watu wengi wameongelea hiyo familiarity spirit. Nadhani tulikuwa na discussion jana, Sister Rebecca akaitoa hiyo familiarity spirit kwamba watu hawana heshima na wale ambao wanawajua. Watu wengi wameongelea, nakumbuka hata Sister Pam ameongelea kwamba unaweza ukawa na mtumishi unamdharau, unaenda kwenye kanisa lingine ukifikiria kwamba huko ndiko utapata hiyo unaoitafuta. Umeona? Lakini the point ambayo mimi huwa nasema, yani it's about the word, neno la Mungu, sio mtu. Neno linakufundisha nini? Ile neno ambalo umelisikia, sio yule mtu. Yule mtu anatumika kama chombo, anatumika lile neno. Mungu anatumia mtu yoyote, anaweza akamtumia mtu wa shambani, anaweza hata akamfungua, kama tunaona anafungua mpaka nani horses, kuongea. Kwa hiyo ukweli, kuangalia watu their capabilities, kwamba huyu anaweza au hawezi, au huyu wa kwangu nyumbani kwangu unamdharau huyu, mbona nilikuwa namjua ana dhambi nyingi, lakini labda Mungu amembadilisha.
Mungu amembadilisha sasa, yani yuko katika mstari. Wewe ni kusikiliza lile neno, lile neno, does it change you? Does it, you know, lile neno lina nguvu gani? Kwa sababu if they were amazed with the word, it means that there was something in the word. Umeona? Lakini sasa kwa ajili ya kutaka kujishusha, ni issue ile ambayo tunaongelea kuwa nani, meek. Nadhani Rebecca aliongea kuwa meek, meek to receive. Lazima tuwe meek and humble. With the humble spirit then you can receive. Lakini ukiwa na pride itakusababisha ukose vitu vingi, kwa sababu unajifanya unajua zaidi. Mungu atusaidie sana yani. Kitu kingine ni kile tu yani cha kuendelea kuona kwamba maandiko yanaendelea kuthibitisha. Tunamuona Bwana Yesu wanasema kwamba kulikuwa na wadogo zake, yani tukiangalia pale ukihesabu sio chini ya 6, kwa sababu anaongelea Yakobo, Yusufu, Simon, Juda, and then kuna dada, amesema dada zake. Kwa kusema dada mmoja, amesema dada zake. Kwa hiyo there must be at least two. Kwa hiyo ukiadd hapo unaona watakuwa labda hata walikuwa zaidi ya 6, hatuwezi kuja but minimum 6. La, sasa pia inaonyesha kwamba alikuwa katika familia na ukweli upo kwamba huyu alikuwa ni mtu ambaye existed, ni Mungu ambaye alikuwa anaishi. Sasa ukisikia watu wanasema tu Yesu ni hadithi tu, hawajasoma Biblia kuona ukweli, hawajasoma, hawajatafiti kuangalia kama kweli huyu mtu kweli aliishi au hakuishi, kwa sababu kuna watu hata nchi hii wanasema kwamba hizo ni hadithi tu. Umeona? Kwa hiyo hii again ina prove the point kwamba Bwana existed na alikuwepo na kaburi lake alipo mpaka leo. Haleluya. Sasa pia kukosa amani tumeona kwamba ni kitu ambacho kinasababisha kutokupokea miujiza, uponyaji, hata wokovu. Unaona hawa watu, ingawa tunakuja kuona baadaye wale ndugu zake, tunamwona James and Judah walikuwa nao wako mstari wa mbele katika the ministry, lakini inaweza ikakusababisha ukakosa wokovu kwa sababu ya kiburi, ukakosa kupokea uponyaji kwa sababu unafikiria huyo mtu hawezi kukusaidia, kumbe yeye ndio Mungu ametuma lile neno likakubadilishe wewe. Kwa hiyo Bwana atusaidie sana kwa kweli. Naona muda umeenda, ngoja niharakishe tu kusummarize hapa quickly. Basi ningependa kusummarize kwa ufupi tu, kwa neema ya Bwana Yesu anatushirikisha kwenye ufalme wa mbinguni, anatuita na kutushirikisha kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo anatumia mifano ili tutambue mapema yatakayotokea au yanayokuja, ili tuweze kujitayarisha kabla hajaja kwa mara ya pili. Lakini tukumbuke kwamba adui hataki tupokee huo wito, hivyo anatumia njia mbalimbali kudhoofisha utendaji, uzalishaji wa matunda. Kwa mfano, tunaona hata kwenye Yohana 10:10 ambayo inasema kwamba mwizi huja kwa nia ya kuiba, kuharibu na kuua. Hivi vitu vinatokea na ndio njia yake. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie, kwa sababu anasema Yesu alikuja ili tupate uzima na uzima ulio kamili, uzima tele. Haleluya. Basi maswali ya kujitafakari ambayo nadhani alikuwa anaongelea sana Sister Jane, ambayo nilikuwa najifikiria mimi mwenyewe kwamba je, tupo tayari? Utayari wetu ukoje? Tumeyasikia haya yote, tayari kiasi gani kutokukosa ufalme wa mbinguni? Tutaacha mambo yetu ya labda tutatumia muda wetu kwa ajili ya kazi za Mungu, kwa ajili ya kumwelewa Mungu, kumtafuta uso wa Mungu. Tutatumia muda wetu, tutakubali kupata ku go through mateso, kwa sababu saa nyingine mateso yakitokea there is a lot of shortcuts. Nakumbuka yani kuna wakati, kwa mfano tu kafupi, kuna mtoto alikuwa anahitaji msaada, dada yani ni binti alikuwa anahitaji msaada, alikuwa na shida, lakini tulivyokuwa pale nani kanisani, nilikuwa najua few people ambao walikuwa na nafasi ya kuweza kumchukua huyo mtoto, lakini wakawa wanaona inconvenience. Tuko tayari kwa ajili ya shida? Tuko tayari kiasi gani tunataka kuzaa yale matunda na rasilimali Mungu alizotupa? Basi Roho Mtakatifu atusaidie. Napenda kumshukuru Mungu kwa somo hili. Kwa kweli nimejifunza mimi mwenyewe binafsi jinsi nilivyokuwa naenda kusoma na kuangalia watu wanasema nini kuhusiana na hili neno, kumsikiza Roho Mtakatifu zaidi. Nimegundua kwamba tunahitaji Roho Mtakatifu zaidi, kwa sababu yeye ndo atakayetuwezesha kuweza tunayaona ndio, lakini tutaweza kuyashinda? That's the question. Basi ningependa kurudisha kwa moderator. Karibu moderator.
Wow. Barikiwe sana mtumishi Kanana. That Sister Kanana, that was very powerful.
Kweli hii chapter 13 ilikuwa na mambo mengi na tumejifunza sana mambo mengi, na kikubwa zaidi ni kuhusu hayo. Mimi my take away, kuna vitu vingi sana. Take away yangu ni somo la leo pamoja na somo la wiki iliyopita pale mbegu ilipotu na jinsi ambavyo mtu na jinsi ambavyo Yesu aliacha utukufu wake wote, aliacha kuwa Mungu kutoka mbinguni akaja kifo cha mateso cha dharau ili aweze kutuokoa, yaani kuonesha jinsi gani tulivyokuwa so special. Umuhimu wa sisi, je, tuna acknowledge kwamba Yesu alikuja akafa msalabani kwa ajili yetu? Je, tuna value hiyo thamani na gharama Yesu aliyoingia, na kama hata tunathamini na kupokea, ifanyiaje kazi? Naomba nifunge alafu tutamaliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, shukrani, asante kwa wako Baba, tulikuomba tulipoanza hivi kweli Baba umetufundisha. Shukuru kwa mafundisho yote ambayo umetufundisha Baba, tunalifunika neno lako kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo neno likatende kazi, lizae matunda na lizae matunda hayo, tuwe kama miti ambayo imepandwa kando kando ya mto ambayo haikauki, kwamba hili neno likatusaidie katika maisha yetu, kwa jinsi ambavyo Yesu alipita, aliteswa, hawakumwamini, walimdhihaki, sisi tutapita huko huko. Kwa hivyo asante pia kwa kutukumbusha na ili tuweze kujiandaa kwamba na sisi tutakapokutana na mambo yote hayo tujue nini cha, lakini cha ziada katika yote, Yesu alipenda mno kuliko vitu vingine vyote, acha ufalme wa milki kuja kufa kwa ajili yetu sisi. Tunashukuru kwa ajili ya sadaka ya wokovu. Asante, kabidhi hii session watu wote ambao wamekuja leo, wamesikia kuna mtu na atakaye kwenda kusikia ambaye bado hajakukaribisha katika maisha yake, ambaye neno hili likamfundishe kwamba sisi ni wa thamani, value. Kwa hivyo ili sisi kuweza ku appreciate hiyo value kwa wewe maisha. Asante kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya neema, upendo wetu kiwe pia kwa ajili ya dada Kanada. Baba, naomba kubariki kwa kila dada Baba, ukalinde neno hili likawasaidie katika maisha yao. Asante, sifa jina la Yesu Kristo. Basi jamani, asanteni. Bible study ya